Kunakuwa na ugumu si kupata visa ubalozi wa Marekani, ambacho mimi nilikiona ni namna Watanzania wenzetu walioenda Marekani wakazamia. Wazamiaji ni wengi. Kwa hiyo ubalozi wa Marekani yani mpaka i approve kama wewe sio mzamiaji, yani inabidi iulize maswali kweli kweli. Wazamiaji ni wengi, Watanzania wanaenda kule, wakifika kule wanachoropokea huko huko, hawarudi. Kwa hiyo listi inakuwa ni ndefu ya watu waliozamia kutoka Tanzania. Kwa hiyo ubalozi unazidi kuwa makini zaidi kwenye kuhakikisha mtu anayekwenda atarudi Tanzania. Hiyo ni moja. Lakini cha pili, umefika Marekani, utapataje vibali vya kufanyia kazi? Utapataje green card? Niliwaeleza zipo njia nyingi za kupata green card. Zipo njia utazifanya ukiwa Marekani kule kule, lakini zipo njia halali kabisa utazifanya ukiwa hapa hapa Tanzania. Kwanza kuna kitu kinaitwa Green Card Lottery ambayo Watanzania wanatakiwa kucheza, ni bure. Hata wewe hapo kwa simu yako hiyo hiyo unaweza ukacheza Green Card Lottery kwa kufuata masharti yao ambayo wameyaweka, na ukishinda watu zaidi ya 50,000 kila mwaka wanapewa green card kwenda kukaa Marekani. Green card ni nini? Green card ni kibali cha makazi, ni kibali cha kukaa Marekani, inaitwa green card. Unaweza ukafanya ukacheza lottery ukapata, lakini unaweza ukawa unataka kwenda kuwekeza kama una hela, unasema nataka niende nikawekeze Marekani. Kiwango chako cha pesa kinaweza kikadetermine wao wakaona huyu ni mwekezaji mkubwa, tumpe kibali cha makazi au green card. Ukapata green card ya kwenda kukaa Marekani. Lakini njia zingine za kupata green card ambazo mimi nazijua, ziko njia nyingi. Mimi nazijua ni kama utabahatika kuwa na mahusiano, ikitokea ukawa na mahusiano na mkapendana na mtu ambaye ni raia wa Marekani, raia wa Marekani akikupenda, awe ni mwanamke au ni mwanaume amempenda mwanamke wa Kitanzania akakuoa ndoa, ndoa yako inakupa wewe nafasi ya kuweza kupata green card ili uweze kuishi na mume wako au na mke wako kule Marekani. Hiyo ni njia ambazo mimi nimeziona. Na ukipata green card utapata work permit, utapata social, utapata vitu vingine ambavyo vitakufanya uweze kufanya kazi Marekani. Marekani kuna kazi nyingi sana ambazo ziko open, watu wanaweza kwenda kufanya na ukapata riziki zako, na unaweza ukawa na green card na ukabakia kuwa Mtanzania. Kuwa na green card haimaanishi wewe ni raia wa Marekani. Unaweza kuwa na green card na ukafanya kazi Marekani, lakini ukawa unaweza kurudi Tanzania na ukaja kusupport Watanzania wenzako. That is.
Lakini moja ya kitu ambacho mimi nilipenda sana ulipenda ni namna the way ambavyo ulikuwa unafanya interview na watu tofauti tofauti, namna uliofanya na mwanajeshi ilikuwa interview bora sana nilitazama pia, na ukapeleka sana kwa Khadija Kopa na nini, ukieleza ambavyo yuko. Ulipromise pia interview na nani Roma yule. Hatujaona mpaka leo, ilikuwaje?
Hatukuweza kufanya interview na Roma. Kwanza tulikutana naye Roma. Tulikuwa tuko kwenye mambo yetu yale ya kusukuma mikeka. Tukapiga naye story, tukapiga nini, tukala, tukanywa, tukaenjoy. Kesho yake mimi nilikuwa nasafiri kurudi, nilikuwa natoka Washington kwa sababu Roma yuko anaishi Washington DC. Kwa hiyo mimi nilikuwa natoka Washington, nilikuwa narudi New York, kisha nilikuwa naenda Texas, Houston, Texas. Kwa hiyo timing nikaikosa basi, lakini all in all, inshallah mwezi wa 12 narudi tena Marekani. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine tutapata interview za watu wengine tofauti tofauti. Bado kuna Watanzania wako kule ambao hatujaongea nao, wakina Vanessa Mdee, wakina nani, wale madogo walikuwa na kina Ebitoke. Wako watu wengi wapo kule, wapo wale madogo walimtoroka Diamond, wakina Bajuni, H Bajuni, wako wote kule, tutapiga nao story na nini na vitu vingine vitaendelea huko Marekani. So bado uga ni mrefu.